E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna picha zake bwana hapa ambazo zimeweza kupostiwa, picha za Zuchu katika muonekano fulani hivi ambao jana alikuwa nao. Nimetoka kuletea mavideo tofauti tofauti ya Zuchu katika muonekano huu, lakini hizi ni picha zimeweza kupostiwa na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezea mwana Together. Lakini pia bila kusahau jamani, kuna kijimvua hapa nilipo, alafu nipo nje na studio. Kwa hiyo tutakaposikia kihali fulani hivi ambacho kinakuchanganya tu kelele kelele tu hapa na pale, basi taarifa ndo hiyo kwamba bwana hapa nilipo kuna mvua na niko mbali na studio, kwa hiyo siwezi kusubiria mpaka nirudi studio ndo niwaletee wana Together hizi taarifa. Nikasema hebu acha niwapatie huku huku nilipo, mambo yaende shwari. Sasa hizi picha bwana, baada ya kuwa zimepostiwa, huyu akaja akasema kapendeza sana, kwa sababu kwamba my favorite artist Queen, kwa sababu kwamba Beyonce Zuchu tam kama pipi, mtoto umenoga. Yakaja akasema sio shida zake hizo. Yakaja akasema kumbe hapo juu alikuwa anaweka miwani mingi tofauti tofauti bwana we. Yakaja akasema hizo alipewa na zawadi na mashabiki. Kwa sababu kwamba Simba ni mkali sana, ila akifikaga hapa kwa huyu dada anatulia kama sio yeye. Unaona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz ni mkali balaa. Kama siku ya juzi alipoweza kupoteza no, alipoweza kunyakuliwa kofia yake na shabiki. Nadhani hiyo video watu wengi sana waliweza kuiona. Alipoweza kunyakuliwa kofia yake na shabiki, Diamond Platnumz alikuwa mkali kweli kweli, akawaambia mabodyguard kwamba hiyo kofia mpaka ipatikane ndo muweze kurudi hapa. Unaona bwana, na kweli kofia mpaka ilipatikana. Kwa sababu kwamba nasemaje, mchumba wake kaka yakaja akasema akideka mwacheni adeke, maana akiwa mzigoni ni fulu kazi, hana mbambamba. Naona bwana. So hapa anasema Zuchu akideka mwacheni adeke, kwa sababu akiingia kufanya kazi ni anafanya kazi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba umenoga sana leo. Yakaja akasema kwamba lakini leo sauti ilikuwa mbovu mno, nyimbo zinatoka vibaya sana. Yakaja akasema clean cute only. Yakaja akasema sema sijapenda hiyo breach, kwa sababu kwamba waliokosa poleni aisee, show ilikuwa ni kali. Yakaja akasema so smart, kwa sababu kwamba wizo wa taifa. Yakaja akasema my queen. Yakaja akasema kwamba Zuchu wewe ni mzuri, wanaokusema ni mbaya hawana akili. Hivyo ni vina pia. Zuchu wewe ni mzuri, wanaokusema mbaya hawana akili. Mwingine pia akaja akasema kwamba so smart. Yakaja akasema kiukweli Zuchu ni mzuri, tuacheni masiala. Yakaja akasema kila nikimwangalia Zuchu namuona mbali sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kapendeza sana ise. Kapendeza sana ise. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zuchu kiukweli nampenda, lakini kwenye swala la mavazi hapana ise. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Zuchu hizo ndo chuchu ulizosema Diamond Platnumz anazipenda, hebu kuwa serious basi. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu ana sauti ngapi jamani? Huyu akaja akasema Zuchu ana miaka mingapi jamani? Kwa sababu kwamba hana gharama kabisa, ndio maana Mondi kampenda. Huyu akaja akasema haka nako kashaanza kula ngada nini, kucheza gani huko? Kwa sababu kwamba nikimwangalia Zuchu naamini kabisa ushirikiano upo. Anasema kwamba nikimwangalia Zuchu naamini kabisa ushirikina upo. Hivi kweli Simba la Masimba kweli ni wa kumpenda Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba hakuna kubweka WCB hapa ni starehe tu. Kwa sababu kwamba wekaga tu fresh. Yakaja akasema pia kwamba du bora hata Angel. Yakaja akasema kiboko ya Gigi na Damange. Yakaja akasema kwamba angevaa anavaa kaka toto. Kasa kwamba Zuchu hapo sio bure amelewa. Kasa kwamba sijui kwa sababu kwamba siku hizi amekuwa mtumwa jukwani, hapo anatamani apande peke yake, yani hao madansa wake anacheza nao basi tu, ila moyoni hawataki.
Akaja akasema pia kwamba Zuchu akiwa hajagombana na Diamond Platnumz anang'aga sana. Akaja akasema pia kwamba nguo ya Zuchu kama zinashonwa kwa chacha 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 tandika, kwa chacha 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 kwa chacha chacha, okay, kwa chacha chacha tandika hazieleweki. Yakaja akasema sisemi kitu mwisho wa mwaka huu nisije nikawa kafara. Yakaja akasema pia kwamba mwambieni animvalishe Zuchu jamani. Yakaja akasema pia kwamba hivi huyu huwa mnamuelewaga kweli jamani? Hasa kwamba Simba anaacha demu wake anavaa kama fala. Yakaja akasema kwamba mimi nguo ya Zuchu mimi nguo za Zuchu sizisomagi sometimes. Si swimming custom hii jamani. Akaja akasema kwamba Mange si kasema anakupa kwamba Mange si kasema anakupa nini? Yakaja akasema nikajua mcheza basketball hiyo nguo. Yakaja akasema kwamba hizi ndio za kumpendeza. Yakaja akasema kwamba mbona avae swimming custom jamani? Kwa sababu kwamba nyie Wasafi Zuchu anavalishwa na nani? Mbona hamumtendeagi haki hivi nyie hamuoni ama? Kwa sababu kwamba mbona Mrs Energy hamumchukui? Anajua sana yule dada. Akaja akasema kwamba ila tuache upinzani na utimu. Zuchu ni mbaya sana, hana mvuto. Kwa sababu kwamba Mungu ana maajabu yake sana katika uumbaji wake. Zuchu mama yake amejaliwa sana kifua. Sasa angalia mwanae alivyo mkavu kifuani. Mungu hapangiwi katika kazi zake. Hii ndo inaitea hivyo, sio maana gani?